Naam, pamoja na mengi ambayo yanaambatana na siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, swala la tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona linatajwa kuwa la msingi. Kauli yake ya hivi karibuni ni pale alipozungumza na maaskofu wa baraza kwa maana baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki TEC. Alisisitiza kwamba wimbi la tatu la virusi vya korona lipo nchini na tahadhari lazima ichukuliwe kwa uzito wa pekee, na akawapa jukumu zito viongozi wa dini kuzungumza na waumini wao wakiwaambia habari ya ukweli juu ya kuwapo kwa wimbi la tatu la virusi vya korona hapa nchini na kwamba tahadhari ichukuliwe. Na je, Tanzania tuna ratibu vipi wimbi hili la tatu? Hii ndio hoja yetu inayotukutanisha katika mizani ya wiki. Mimi ni Faraja Sendegia, teknolojia inatuunganisha na Dr. Leonard Nsubi. Huyu ni mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Anazungumza nasi akiwa pale Dodoma katika studio zetu. Naam, Dr. Nsubi, bila shaka unatupata?
Nakupata vizuri.
Nakushukuru sana. Lakini pia tunaungana na waziri wa afya upande wa Zanzibar, Nasor Mohamed Mazrui.
Asante, nakupata vizuri.
Nakushukuru sana. Lakini hapa studio pia tumemwalika Dr. Linda Paul, huyu ni mhadhiri msaidizi shule ya afya umma na sayansi ya jamii kutoka MUHAS, kwa maana ya chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili. Karibu sana Linda.
Asante.
Labda kwa kuanza tuanzie huko Dodoma. Dr. Leonard Nsubi, wewe kwa nafasi yako ni mkurugenzi wa kinga. Tunapozungumzia wimbi la tatu, kwa mtu wa kawaida kabisa aelewe nini?
Tanzania tangu tulipopata mlipuko huu mwaka jana Machi 2010, 2020, tuliona kwa mwezi wa 4 wa 5, yani kiwango cha idadi ya wagonjwa waliokuwa wamepata ugonjwa wa COVID-19 ilipanda. Lakini ukiangalia katika kipindi tena cha mwezi kuanzia Disemba mpaka Machi, tuliona pia idadi ya wagonjwa iliweza kupanda, lakini ilipofika Aprili ikaanza kushusha. Kwa hiyo ina maana ya wimbi maana yake ni kwamba inapoenda kwenye peak. Hello, sio kama mnanisikia huko?
Dr. Nsubi.
Hello?
Tunakusikia vizuri, unaweza kuendelea.
Mnanisikia?
Vizuri kabisa.
Yeah. Kwamba kwa wimbi ni kama wimbi tu unavyoliona kwamba inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Kwa kiwango kilikuwa kimeshuka. Kwa hiyo ndio maana ya wimbi.
Naam, nakushukuru sana kwa maelezo hayo ya awali. Labda tuende kule Zanzibar. Waziri Mazrui, unatupata vile?
Ndio.
Hii lugha ya wimbi Naam, hii lugha ya wimbi la tatu iko pia na kwa upande wa Zanzibar ama ni tofauti?
Nakupata safi kabisa. Ndio. Ndio, wimbi ni neno la Kiswahili lililochukuliwa kwenye wimbi la bahari au wimbi la mto. Wimbi likija maana yake huwa lina ukubwa wake. Panapokuwa shwari huwa hapana wimbi. Kwa hivyo ukiambiwa wimbi ujue bahari si shwari na bahari haikutulia. Kwa hivyo inaposema neno wimbi maana yake hapana shwari, pana wimbi, na wimbi likiwa kubwa linaangamiza. Unapotaka kuvuka wimbi lazima uwe na chombo madhubuti cha kuweza kuvuka katika wimbi hilo. Kwa hivyo unapoambiwa kama kuna wimbi la tatu la korona, maana yake bahari si shwari, hali si shwari, na ndio maana tukawataka wananchi wawache mazoea, tujitayarishe sote, Wizara ya Afya, wananchi wote na serikali nzima, tuelewe kama kuna kuja wimbi la tatu la korona. Kwa hivyo hali si shwari, lazima tuchukue tahadhari ya hali ya juu ili kuweza kulivuka wimbi la tatu la korona.
Waziri, nikibaki kwako kidogo, umetumia neno kwamba linakuja wimbi, kwa maana kwamba Tunajiandaa na hilo wimbi linalokuja ama tayari kuna viashiria kwamba kuna wagonjwa wa hilo wimbi la tatu la virusi vya korona?
Naam. Kuna viashiria mbalimbali. Huko tusi Zanzibar bado hatuna wagonjwa wa korona, lakini taarifa za ulimwenguni zinaonyesha wazi kwamba ziko nchi ambazo zimeathirika sana, na nchi jirani katika Afrika Mashariki zimeathirika. Mwingiliano wetu baina ya nchi hizo na Tanzania ni mkubwa sana, na milango yetu iko wazi kwa wao kuingia na kutoka Tanzania. Kwa hivyo lazima tujitayarishe kwamba wanaoingia Zanzibar tunawajua kwamba si waathirika maradhi haya, na vile vile movement hapa na pale lazima iwe controlled, otherwise utakuta maradhi yanatapakaa kwa muda mfupi. Mimi nimesikia katika hotuba yake Mheshimiwa Samia juzi kwamba amebaini katika moja ya wodi aliyotembelea katika hospitali ya hapo Dar es Salaam kulikuwa na wagonjwa ambao kwamba wana difficulty, wana tatizo la kupumua, na hilo ni moja katika ishara mbaya kabisa ya corona. Kwa hivyo ikiwa hivyo ni hivyo ambayo rais ameshatamka, kwa hivyo Tanzania tayari tunazo si viashiria tu, lakini tayari ugonjwa umeshaingia, na kwa hivyo lazima tuchukue hadhari ya hali ya juu ili utapakazi usitapakae corona kwa wananchi wote.
Nakushukuru waziri, nitarejea kwako. Nije hapa studio kwa Daktari Linda. Bila shaka umewasikiliza wazungumzaji wetu awali, Daktari Leonard Nsubi, huyu ni mkurugenzi wa kinga Wizara ya Afya, lakini pia tunaye waziri upande wa Zanzibar. Tunajaribu kutafuta lugha ya pamoja, kila mmoja tunapoambia kuchukua tahadhari tuelewe, yani ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya. Kwa lugha za kitaalamu sasa, hili wimbi mnalitafsiri vipi?
Nakubaliana kabisa na maelezo yaliyotolewa kutoka kwa mkurugenzi wa tiba pamoja na waziri, lakini kwa kuongeza kwamba inawezekana korona ikawepo nchini wakati fulani, lakini isitoshe ile idadi ya watu unayoiona isitoshe kuwaambia wananchi kwamba saizi tunatakiwa tufanye 1 2 3, kwa sababu inakuwa kwamba wagonjwa wako wachache. Lakini hapa kwenye ile wimbi pia kuna maneno mengine yamebadilika, kwamba tunasema kwamba mdudu pia amebadilika, kwamba uwezo wake wa kusababisha ule ugonjwa ina maana kwamba unakuwa ni mkubwa zaidi, kwamba amekuja na mbinu mpya. Kwa hiyo hofu inakuwa kwamba sio tu ni korona ile labda sawasawa na ule mdudu wa kwanza, huyu amekuja akiwa na virulence wanaita kwamba, au uwezo wa kuathiri mkubwa zaidi. Kwa maana inawezekana kama Dr. Subi alivyosema mpaka mwezi wa 4 kufikia pale kwamba wimbi lile la pili lilifikia mwisho, lakini inawezekana kwamba kwa Tanzania idadi ya wagonjwa ilikuwa sifuri, lakini ikaendelea ikaendelea, lakini sasa unapokuwa unaangalia kwamba je, wale wagonjwa ambao nilikuwa nawaona labda kama naona mgonjwa mmoja au mara mawili kwa wiki, sio shida, lakini wakianza kufika 100 kwa siku, hiyo inakuwa ni tatizo, kwamba unaangalia pia na uwezo wako wa kuwahudumia. Je, una vitanda vingapi, una madaktari wangapi? Kwa hiyo sasa hiyo ndio inadhalisha hii tahadhari. Kwa nini tumwambie sasa mwananchi kwa namna ya tofauti kwamba kuna hatari mpya au hatari ambayo imebadilika?
Nibaki kwako kidogo. Kirusi cha virusi vya corona, kirusi cha corona hiki kwamba kimebadili tabia, ni kipya ama ni kile kilichojibadilisha badilisha? Tujaribu kuelewa kidogo kwenye hilo.
Nikisoma leo kutokana na taarifa za WHO ambapo walichosema ni kwamba kuna variant mpya au tuseme aina ni kirusi ambacho kimejibadilisha, wamekiita Delta, na wakikifananisha na kile cha kwanza kabisa ambacho kilisababisha wimbi lile la kwanza mwanzoni na mwishoni mwa mwaka 2019, mwanzoni mwa mwaka 2020. Walikiita Alpha. Hichi ni Delta ambacho kimepita nchi hizo za India na pia katika Taarifa yake unaona kwamba akitaja nchi ambazo kirusi hicho kipo kwa sasa hivi na kinatishia kwamba kinaleta madhara upya, ikiwemo nchi kama Israel, Marekani na Urusi. Yes. Kwa hiyo na ndio hicho ambacho tunakiona sasa hata kwa Afrika pia imetajwa kwamba kimeanza kusumbua.
Nakushukuru. Hebu niende kwanza pale Dodoma kwa Daktari Leonard Nsubi. Dr. Leonard, tunapimaje ukubwa wa tatizo tunapolitizama hili wimbi la tatu kwa Tanzania?
Naomba niseme kwamba tunaposema wimbi, unapoona hali inazidi kuongezeka kama jinsi ilivyo, labda imepanda sana kuliko hapo awali. Lakini hivi sasa Tanzania, pamoja na kwamba tumepiga hatua sana katika kudhibiti ugonjwa wa COVID-19, ukiangalia tulipopata wimbi la kwanza tukamaliza pale, nchi ikawa salama, tumeenda vizuri, tukaenda kwenye uchaguzi, tukamaliza salama, hukuona shida yoyote. Ilipofika mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, tuliona pia kuna idadi ya wagonjwa. Lakini kwa ujumla, pamoja na kwamba nchi iko shwari, wananchi tumeona mawimbi haya ya ugonjwa katika nchi za jirani, hususan nchi za Uganda, Zambia na nchi zingine, Rwanda na zinginezo. Tumeona kwamba zimekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa ambalo limekuwa ni kama pia tishio kwa nchi yetu, kwamba tunapoona nchi zile na wananchi wetu wanaenda kibiashara, wanaenda kijamii, wana interact. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni moja ya viashiria ambavyo kwamba Tanzania tunatakiwa tujipange vizuri, tusije tukaingia kama nchi ya Uganda ilivyofikia, kwa sababu tumeanza kuona viashiria kwa sababu ugonjwa huu tulikuwa tumeudhibiti. Tunaposema kudhibiti ugonjwa, maana yake ni kwamba sio kwamba imekuwa ni zero, hapana, lakini idadi ile sio kitu ambacho kimekuwa ni tishio kwa nchi yetu. Lakini hivi sasa tunaona kwamba tunapoona kwamba idadi ya watu na majirani yetu wa jinsi walivyo, lakini pia taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani hususan kwa bara la Afrika, na tunapoona pia kwamba anuai mpya ya kirusi cha korona ikijitokeza mpaka sasa hivi anuai takribani 4 ambazo ni tishio. Kuna ile iliyoripotiwa Afrika Kusini, kuna iliyoripotiwa Uingereza, kuna nyingine imeripotiwa Brazili, na hii ya mwisho ambayo ni Delta ambayo imejiripotiwa katika nchi za India. Na kwa bahati mbaya hii anuai mpya imeingia katika bara la Afrika na imeanza kuathiri. Sasa anuai hii mpya ya virusi inasababisha ugonjwa mkali wa COVID-19, lakini pia inasababisha vifo. Kwa hiyo kijambo la msingi kwa wananchi na taifa kwa ujumla ni kwamba ni vizuri tuchukue hatua zote za kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, kwa sababu tukilemaa au tukapuuza, basi Tanzania itakumbwa, kunakuwa na uwezekano wa kukumbwa na hili wimbi la tatu. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba ni kinga kuliko tiba. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ametumia platform mbalimbali kuelimisha watu nini na kufanya. Na sisi kama Wizara ya Afya tunawataka wananchi wote kwanza wasiwe na hofu yoyote. Cha msingi ni kwamba waendelee kuzingatia afua za kinga. Tunaposema kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, matumizi ya vipukusi muda wote, lakini pia kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, au unapokuwa katika maeneo hayo basi chukua hatua zote za matumizi ya barakoa. Tumesema kwenye taasisi za umma, kwenye maofisi, kwenye maduka yetu ya watu binafsi, kwenye mashule, kwenye daradara, kwenye treni, kwenye basi. Kwa hiyo katika maeneo yote tunataka watu wote waendelee kuchukua hatua kama jinsi ambavyo tulionyesha mfano wa kuigwa Tanzania katika lile wimbi la kwanza. Sasa hiyo inatusaidia sana sisi katika kuhakikisha kwamba Tanzania basi isije ikakumbwa na hili wimbi na hatimaye tukaingia katika hali ambayo ni ya taharuki. Lakini la msingi ni kwamba tunaona viashiria vyote vya wimbi la tatu.
Asante.
Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vizuri wananchi waendelee kuchukua tahadhari popote pale walipo, na tusipuuze hata kidogo, kwa sababu kuna watu wengine wana tabia ya kuweza kupuuza ugonjwa.
Naam, nakushukuru. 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 Umetumia neno vipukusi ukimaanisha ndio sanitizer, sio?
Ndio.
Aha. Nakushukuru sana, nitarejea kwako, niende kule Zanzibar kidogo kabla sijaja hapa studio kwa Daktari Linda. Asante. Tunazungumza kuhusiana na wimbi la tatu na nimemuuliza Dr. Nsubi kule Dodoma kwamba tunapimaje ukubwa wa tatizo katika kipindi hiki ambacho Tanzania hatutoi takwimu za hali inavyoendelea kwa sasa. Tunawezaje kusema kwamba hii tahadhari inaweza ikachukuliwa kwa uzito wake ukitoa mfano wa takwimu labda, kama hatutoi takwimu?
Mimi binafsi nasema kwamba takwimu ni swala muhimu sana litolewe, lisiwe jambo la siri. Sisi Wizara ya Afya Zanzibar tumejidhatiti kuona kwamba ikitokea ugonjwa au kutokea mgonjwa wa kupumua, takwimu zetu tutaziweka wazi kabisa, na ningetoa wito kwa Tanzania nzima kuwa wazi katika kutoa takwimu, kwa sababu hizi takwimu ndo zitakazotoa hali halisi ya ugonjwa huu ulioathiri katika nchi yetu. Kwa mfano India walikuwa wakitoa takwimu kwamba kila siku moja kuna ripoti ya wagonjwa 400,000 kwa siku, lakini leo wanaripoti kwamba kuna wagonjwa takriban 50,000 kwa siku. Kwa hivyo utakuta kwamba ule unajua kama ile trend ya wimbi, mawimbi yameanza kuwa madogo madogo, sio makubwa. Kwa hivyo iko haja ya vile si vile Tanzania kuweka utaratibu wa kuchukua data na kuzisambaza katika vyombo vya habari, na tuwe wazi tuna wagonjwa wangapi, tumezika wangapi na mambo kama haya. Na lazima wananchi wafahamu hospitali imejengwa kwa kutibu, sio kukinga. Na hospitali, kujengwa hospitali hakusababishi ajali barabarani zipungue. Madereva walioko barabarani wakiwa waangalifu, basi ajali zikipungua, mahospitali kutakuwa hakuna wagonjwa waliopata ajali barabarani. Kwa hiyo hospitali yanakuwepo kwa sababu ya kutoa tiba, lakini suala muhimu ni kinga.
Nakushukuru sana waziri.
Hatuwezi kusubiri mpaka watu wetu washaathirika alafu tukawaambia. Tunawaambia kabla al-athar. Yale mambo alosema Dr.
Nakushukuru sana.
Leonard pale ni muhimu sana kuzingatiwa.
Naam, nitarejea kwako Waziri Mazrui huko Zanzibar.
Asante.
Nije hapa studio Dr. Linda. Kuna mambo mawili nachukua kutoka kwa wazungumzaji. Waziri Zanzibar kule amesisitiza sana umuhimu wa kinga, lakini pia akaonesha umuhimu wa takwimu. Kwa mtizamo wa kisayansi au kitiba, takwimu zina nguvu ama tunaweza bado tusiziweke wazi, lakini bado tukapambana au tukaratibu changamoto tulionayo?
Asante. Nadhani waziri ameliweka vizuri sana, waziri wa Zanzibar ameliweka vizuri sana kwamba unapotoa takwimu unasaidia kumuongezea yule mtu ambaye anasikia kujua kwamba anapaswa kile ambacho unamwambia kina uzito kiasi gani. Kwa sababu takwimu hizi, kwa mfano ukiangalia, kuna namna nyingi ya kutoa takwimu. Sio lazima kusoma namba kwamba walikufa 20, wamepona 20. Kwa mfano ukiangalia nchi kama Afrika ya Kusini, wana zile wanaita levels, kwamba anakuambia saizi tunatoa alert level 1, kwamba usitoke nje kabisa. Anatoka pale, ina maana kwamba zile pale anaziweka kulingana na idadi ya wagonjwa alionao kwa wakati ule. Kwa wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba Kwa kuwatangazia labda unawatia hofu, lakini nadhani kwamba ni haki ya wananchi kuelewa kile kinachoendelea na kuambiwa kadiri ambavyo wanaweza wakakipokea. Hata kama ni kibaya kiasi gani, wanapaswa kuambiwa kwa sababu ile ni haki yao ya msingi na zile ni takwimu ambazo zinawahusu wao na ni afya ya kwao, ni wao ndio wanamiliki ile afya.
Umetoa mfano wa South Africa, Afrika Kusini, kwamba wametumia mtindo ule wa level, yani ngazi. Hebu jaribu kufafanua zaidi kwamba ni aina nyingine ya kuwaonesha watu ukubwa wa tatizo, sio?
Yes, kwa sababu unajua kabisa katika jamii kuna watu ambao wanauelewa tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanauelewa wa hali ya juu, ukiongea kidogo ameshaelewa kwamba hapa amesema hizi sijui 10% ni watu 10 katika 100. Lakini kuna ambao inabidi uwarahisishie, waambie ninaposema 10% namaanisha katika kila watu 10 mtu mmoja atakuwa ana corona, ana tatizo.
Ana tatizo
Lakini sasa kule wameweka zile kulingana na wakati gani, risk communication, kwamba kama waziri wa afya atakwenda kuwaambia watu, atasema saa hizi tunakwenda kwenye level fulani
ya tahadhari.
ya tahadhari, kwamba tunaingia level 5 labda ya juu kabisa, kwamba tunafunga kila kitu, is total lockdown. Nikienda level 4 inamaanisha kwamba, na hii wanaifikia kwa kulinganisha ile idadi ya vitanda walionayo na kuangalia kwamba capacity ya hospitali zao zikoje, kwa sababu kitu kikubwa ambacho unakiepuka wakati huu ni kuwa na hospitali ambazo zinashindwa kuhudumia wale wagonjwa wanaokuja. Kwa mfano ukiangalia, ukifuatilia vizuri ilivyotokea Brazil, baada ya wagonjwa wa COVID kuongezeka sana, hata wale wa magonjwa wengine wanaathiriwa, kwa sababu unakuta kwamba resources zote zimekwenda kwenye COVID. Kwa hiyo wakati ule ukiona kwamba hospitali zinaelemewa, inamaanisha kwamba inabidi ubadilishe lugha ya kuongea na wananchi. Unabadilisha lugha ya kuongea na wananchi kwamba unawaambia sasa wakati huu tuna wakati ambapo tunaelekea nani. Na pia ni vizuri sana kuzitenganisha hizi takwimu, kwa sababu wakati mwingine inawezekana Dar es Salaam kweli ina watu wengi, lakini wakati huo wakawa hawako kwenye riski kubwa ukilinganisha na mikoa labda ambayo ina baridi. Kwa hiyo tunapotoa takwimu ni vizuri kujua hata wakati unaenda mkoa fulani inabidi niweke nguvu zaidi. Kama niko mkoa wa Kilimanjaro kwa wakati huu, natakiwa niweke nguvu zaidi ya kujikinga. Kwa sababu hata saizi ukiniambia jana nimezunguka, ukiangalia sidhani kama nimekutana na watu ambao walikuwa wanavaa barakoa, labda kwa kuwahesabu. Lakini inategemea sana ni lugha gani tunawaambia wananchi, tuna communicate urgency kiasi gani, kwamba hichi kitu ina uharaka wa kiasi gani na ina uzito kiasi gani. Unapokuwa na takwimu inamsaidia kwamba kujua kama niko Dar es Salaam Kimara, riski yangu sio kubwa kama aliyeko Gongo la Mboto, ili kuweza kuonyesha au kuongeza uzito wa kitu na kumsaidia aweze kuchukua hatua madhubuti.
Nakushukuru. Wacha tuende pale Dodoma kwa Dr. Leonard Nsube, huyu ni mkurugenzi wa kinga Wizara ya Afya. Dr. Nsube, bila shaka unatupata. Labda nikupe
Daktari aliyeko hapo studio nampata vizuri sana.
labda kwa hoja ambayo amezungumza daktari kuhusiana na takwimu, huu uratibu wa wimbi la tatu, unadhani tutafika mahali ambapo tutarudi kwenye utaratibu wa wimbi la kwanza ule wa kutoa takwimu zile za wazi, ama kuna aina nyingine kama anavyosema daktari hapa, tunabadilisha lugha ya kuwasiliana na watu? Karibu.
Labda tu niseme jambo moja kwamba mnapoona wataalamu wa afya tunaongea na wananchi, sio mara ya kwanza tumekuwa tukitoa elimu, kwa sababu tunaposema hili ni janga la kidunia, basi tunamaanisha kwamba tunadili na janga la kidunia. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba janga la pandemic ina maana karibu nchi zote duniani zimeweza kuathirika na ugonjwa huu wa COVID-19. Tunalosisitiza sisi wananchi ni kwamba ni vizuri wananchi tukaendelea kuchukua tahadhari za kinga, kwa maana ya kwamba unapoona kwamba hili ni jambo la kidunia, watu wanasafiri, wewe unayekutana naye humjui, Kwa hakuna cha kusema kwamba labda tunasema tu hapa ni riski. Riski sasa hivi dunia nzima watu yote huwezi kumjua ana hali gani. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba watu waweze kuchukua tahadhari. Ni haki ya mwananchi kupewa taarifa sahihi na ni haki ya raia wa Tanzania kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba serikali inaendelea kuwapa taarifa wananchi kwamba pamoja na kwamba tumedhibiti ugonjwa hii, tumeanza kuona kuna idadi ya wagonjwa inaanza kuongezeka. Kwa maana yake ni kwamba wananchi wajue kwamba nini hali ikoje. Sio kwamba wananchi hawaelewi, lakini la msingi wanatakiwa kufanya hivyo. Kwa serikali nafikiri katika mamlaka yake itaendelea kuwajulisha tu wananchi juu ya mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 kama ambavyo imekuwa ikifanya, na sio mara ya kwanza tumekuwa tukiwataarifu wananchi katika vituo vyetu vya kutolea huduma hali ikoje. Kwa hili ni jambo ambalo wananchi wanatakiwa waendelee kulifahamu. Kwa hiyo ambalo tunalosisitiza kama ujumbe kwa wananchi wetu wa Tanzania ni kwamba wananchi kwanza wanatakiwa wasiwe na hofu yoyote wanapoendelea na shughuli zao kwenye biashara, kwenye maofisi, wanatakiwa wachukue hatua zote za kujikinga dhidi ya ugonjwa wa 19. Tunatembelewa na wageni katika maofisi yetu, tunatembelewa na watu mbalimbali, tunapoenda kwenye supermarket, tunapoenda kwenye shule. Kwa hiyo tunasema kila Mtanzania aweze kuchukua hatua. Lakini pamoja na yote haya, Tanzania ni moja ya nchi ambayo ina mafanikio makubwa sana katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, na hii inaonyesha kwamba mifumo yetu pia ni mifumo mizuri, tuna uwezo mzuri wa kuwasiliana na wanajamii, lakini pia tunashirikisha vizuri viongozi wetu wa kijamii, viongozi wa dini na viongozi mbalimbali katika maeneo yote, na pia hata vyombo vya habari.
Asante. Asante.
Na tumekuwa tukiwaomba pia hata vyombo vya habari mtumie muda wenu kuelimisha wananchi, kuambia kwamba wanatakiwa wafanye nini. Kwa mfano, afua kama hizi za kinga ambazo tunazisema, kwa mfano tunaposema watu wanawe mikono, watu wavae barakoa, watu wakae umbali wa mita 1 au zaidi, watu wafanye mazoezi, watu wapate chakula bora, na wale wenye dalili basi ukiona dalili ambazo tuna homa, kuumwa kichwa au hujisikii vizuri tu, kwa hiyo ni vizuri ukatoa taarifa kwa wataalamu wetu wa afya ili waweze kukupatia huduma njema zaidi. Kwa hiyo tumekuwa sisi tukiendelea kuwataarifu wananchi kujua kuchukua hatua za kinga. Kwa hiyo unapoongea katika suala hilo sasa, serikali itaendelea kuwataarifu wananchi kwa kadri itakavyokuwa inafaa, maanake ni haki yao ya msingi kupata taarifa, lakini lengo ni kwamba wananchi wasipate hofu ya aina yoyote, lakini ni vizuri tuendelee kuzingatia hatua afua za kinga.
Asante. Na
Tunawashukuru wakuu wa mikoa, tunaona wakuu wa mikoa wameanza kuchukua hatua mbalimbali.
Dr. Nsubi, ni kukatisha kidogo, nibaki kwako, lakini ukiachilia mbali mikutano mikubwa ya kitaifa na baadhi ya maeneo mengine machache yanayokusanya watu, lakini bado uvaaji wa barakoa linaonekana bado si jambo ambalo limepokelewa kwa, nitumie neno la Kiingereza, seriousness na wananchi. Masokoni watu bado hawajavaa. Lugha gani ambayo unafikiri tunaweza sasa tukaitumia kuhakikisha kwamba wananchi wanavaa barakoa katika aina yoyote ya mikusanyiko?
Ni elimu. Kwa hiyo tunapozidi kuelimisha wananchi, watazidi kuona ni namna gani ambavyo serikali inaendelea kuwapatia elimu. Hata uvaaji wa barakoa, sio limadi kuvaa barakoa. Unaweza ukavaa barakoa lakini barakoa yako ikawa pia si salama sana. Lakini tunasisitiza uvaaji sahihi na matumizi sahihi ya barakoa. Mtu anaenda kwenye mazoezi, huko kwenye hewa safi, mtu yuko kwenye gari peke yake, Hakuna haja ya kuvaa barakoa. Lakini mazingira hatarishi kama mahospitalini tunasema watu wavae. Unapoenda kwenye maofisi, kwenye mikutano, kama tulivyoona viongozi wetu wa kitaifa, mnakutana watu wengi kwenye mkutano pamoja, uvaa barakoa. Alafu tunasisitiza mzunguko mzuri wa hewa, lazima uwepo mzunguko mzuri wa hewa ili watu waweze kupata hewa safi katika maeneo yao yote. Kwa haya yote ni baadhi ya maeneo, vitu ambavyo tunajaribu kuvisisitiza sisi katika swala zima la uvaaji wa barakoa. Kwa hiyo kwa nini watu wavae barakoa? Ni kwamba barakoa unapoivaa, kama wewe una mafua au una maambukizi yoyote, basi ina maana unazuia kusambaa kwa vile vidudu au vile vimelea vya virusi vya COVID-19 visiweze kwenda kwa mtu mwingine. Lakini na tunajua kabisa kwamba sehemu inayoingilia ya ugonjwa huu ni pamoja na eneo la pua, mdomo, lakini na pia kwenye macho. Lakini pia ugonjwa huu tumeona kabisa kwamba hata nchi zilizoendelea kama Marekani, tumeona pia nchi za bara za Ulaya, tumeona wamekuwa na utamaduni. Lakini sasa ukiona kirusi hiki bado ni kipya. Kwa hiyo tunasema lazima tuchukue hizi hatua zote muhimu ambazo tumeziona kisayansi zinaonesha mafanikio makubwa sana katika kuzuia maambukizi ya virusi vya COVID-19 visisambae. Na tukiweza kuzingatia afua hizi za kinga, tutakuwa na uwezo wa kukata mnyororo wa uambukizi. Na hapo utaona pia tunakuwa katika nchi salama.
Sawa.
Kama ulivyoona Tanzania tumeenda vizuri vizuri vizuri, na ndio maana sasa hivi serikali imetoa alert kwa wananchi tuongeze uzingatiaji wa afua za kinga ili Tanzania tuende kuwa salama. Lakini pia hii ni kwa manufaa ya mwananchi mwenyewe, lakini kwa mwananchi, ya jamii pamoja na taifa kwa ujumla.
Nakushukuru sana Dr. Nsubi. Ngoja niende kule Zanzibar kwa Waziri Mohamed Mazrui. Waziri, unatufuatilia bado sio?
Ndio, sawa sawa. Niko na wewe.
Naam, kwa upande wa Zanzibar kuna maeneo ambayo tunaweza kusema kwamba mmeweka utaratibu wa ulazima wa kila mtu kuvaa barakoa ama ni hiari bado?
Bado ni hiari, lakini tunasisitiza kwamba mahospitali, mawizara na sehemu za mikusanyiko kama wale wanafanya mikutano, symposium, seminars na mambo kama hayo, tunawalazimisha watumie barakoa na sanitizers. Mawizara yetu, maofisi yetu yote yana sanitizers na watu wanaoingia ndani na kutoka wavae barakoa. Kwa kuanzia, tunaanzia hapo. Tunajua kama barakoa ni gharama na mwananchi wa kawaida anahisi kwamba pesa ni nyingi kutumia barakoa, lakini tunasisitiza kwamba barakoa za kushona pia zinafaa, ambazo unaweza kuzifua na kuzipiga pasi na ukavaa na ukaweza kujiepusha na maambukizo. Lakini vile vile Wazanzibari wanapenda kupeana mikono. Hakupiti mtu bila akupe mkono, akuamkie kwa mkono. Tunawaomba na tunalazimisha wawache kabisa swala la kupeana mikono kwa muda huu. Vile vile watu Wazanzibari wanapenda kama makundi makundi katika vijiwe, safari nyingi. Kwa hivyo safari ambazo si lazima tunasita ziwachwe. Mabaraza kwa barazani, kucheza karata na mambo mengine yawachwe. Kupeana pia mikono yawachwe. Wanapoingia katika boti za safari wamevaa barakoa na wasikae pamoja pacha pacha. Wanapoingia katika madaladala vile vile tunasisitiza wavae barakoa na wasikae pacha pacha.
Nakushukuru sana.
Kwa hivyo swala la barakoa tunalipa umbele kabisa.
Na karibuni hivi wiki ijayo yako maeneo haturuhusu mtu kuingia bila barakoa, hasa hospitali.
Nakushukuru sana waziri. Naam, nakushukuru sana waziri, nitarejea kwako.
Naam,
Lakini naona maeneo mengi yanabaki kuwa ni hiari ya mtu na si lazima, sio?
kwa sasa hivi, lakini ngoma ikikaza tutalazimishana.
Kwa sasa hivi. Nakushukuru sana. Ngoja nirudi hapa studio kwa Linda ambaye Dr. Linda ambaye amesikiliza kwa muda kidogo. Dr. Linda, kabla sija kuomba maoni yako katika maeneo mengine, kuna jambo ambalo ungependa kulizungumzia katika haya ambayo yamezungumzwa na wazungumzaji wengine?
Hapana.
Aha. Naam, labda ni baki kwako sasa. Kwa mtazamo wa kidaktari, tahadhari hizi ambazo zimezungumzwa unadhani zinaweza kufanyikaje zikawa kwa usahihi zaidi?
Nadhani wizara imeshafanya mambo mengi ambayo yamelenga kuwaelimisha wananchi na kuwatahadharisha. Ukipita mahali mahali utakuta kuna mabango yamewekwa kwenye social media. Ninaona kuna mabango pia yanapita yanawakumbusha watu kunawa maji tiririka, kuvaa barakoa. Lakini kwa experience yangu, labda na Dr. Subi atanisahihisha iwapo itakuwa sio sawa sawa. Nadhani pia kuna umuhimu sana kwa watu kuwa na hiki kifaa au tuseme kinaitwa pulse oximeter kwa ajili ya kupima kiwango cha oxygen katika mapafu, kwa sababu ukiangalia katika hali ya uhalisia kuna ile hali ambayo
Hebu kishike vizuri tukione.
kiko tu hivi, ni kama unakiweka hapa kwenye mkono. Katika hali ya kawaida unapoona kwamba watu wengi wanapuuzia hichi kitu, ni hivyo hivyo hata wanapofika kule kwenye manyumba na nini, tayari kuna ushauri mwingine mbadala ambao huwa unatoka katikati ya jamii. Mfano masuala ya kujifukiza, unakuta inawezekana mtu akaanza kujisikia vibaya akachelewa kwenda hospitali. Nadhani hii inawakumba watu wengi. Sasa ili tumsaidie huyu mtu, kwa sababu hiyo ni imani yake peke yake alionayo, ni vizuri sana hata kama itashauriwa katika familia au katika nyumba kumi kumi, wawe na kitu kama hichi, kwamba mtu yuko vibaya lakini hajisikii kama yuko vibaya sana, aangalie kwamba hiki kikimsomea kwamba yuko chini ya 94, awahi kwenda hospitali.
Ngoja, hiki ni kifaa cha kupima joto,
Hapana, ni kifaa cha kupima kiwango cha oksijeni iliyopo kwenye damu.
kiwango cha kupima oxygen, kwa maana hewa iliyoko ndani ya damu ya mtu.
Kwamba je, mapafu yako yana uwezo wa kiasi gani wa kuchukua oksijeni?
Okay, katika hali ya kawaida binadamu anatakiwa kuwa na kiwango gani cha oxygen katika mwili?
Yeah. Kuanzia 96 kwenda juu mpaka 100. Hiyo inakuwa iko.
Na matumizi yake, hebu tueleze kidogo kuhusu.
Matumizi yake ni rahisi sana. Ukishakiwasha, ukiweka kwenye kidole, ukisubiri kitakusomea. Na hospitali vinatumika sana. Sasa kwa wale ambao watakaa nyumbani, utakuta mtu mwingine anaenda kuchukua ushauri hapa na hapa. Ni vizuri sana kujua kwamba ni wakati gani hapaswi kuendelea kukaa nyumbani, anatakiwa kuanza kwenda, kwa sababu kuna kitu kinaitwa ile silent hypoxia, kwamba mtu anakuwa na kiwango cha oksijeni kimeshuka lakini hajui.
Ila hajui.
Kwa sababu mimi kwa experience yangu, mimi hichi kifaa kilinisaidia sana mwezi wa pili, ambapo kwa bahati mbaya babangu mzazi alipata shida ya kupumua. Kwa hiyo nilikwenda kule kijijini nikamkuta amelala, anaongea na mimi vizuri. Nikamwambia, mzee unakohoa? Akasema hapana, kidogo kidogo sana, mafua yameshakata. Nikachukua hichi kifaa nikaangalia saturation yake ilishafika 90, lakini ananisemesha vizuri na sioni shida yoyote kama ni mtu ambaye ana shida ya kupumua. Kwa hiyo nikasema hapana, inabidi tunyanyuke tuende hospitali tupige chest x-ray, tukakuta kwamba upande mmoja wa mapafu tayari ulishakuwa mweupe, kwamba kulikuwa maji yameshajaa. Lakini ni mtu ambaye Kipindi chote alikuwa hakohoi, hata nikikaa muda wote niliokaa nikimuuguza naweza nikahesabu alikohoa mara ngapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tukikumbuke na tukiongeze, kwa sababu ni kitu kirahisi sana, ili kwamba huyu mwananchi, kwa sababu nikiona hii chenga chenga hii ya kuvaa barakoa inamaanisha kwamba kuna chenga chenga nyingi huko sana pia hata za kuchelewa kwenda hospitali, kwa sababu nature ya watu wetu tunaijua. Kwa hiyo ni vizuri sana kama wizara pamoja na hizo message zote, lakini ikasaidia hasa katika hii kama early diagnosis, kwamba ajue kwamba wakati huu ikishafika hii, hata kama ninacheka, hata kama ninaona kama vile ninapata nafuu, ikifika hii hapa inamaanisha kwamba kuna kitu kimeingia mpaka kwenye mapafu yangu, inabidi niwahi hospitali. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ningemuuliza pia mkurugenzi wa tiba, kwa sababu wao ndio wana mandate hiyo. Hii ni opinion yangu. Asante.
Na ni kifaa cha kawaida hakitumii umeme za kawaida.
Hapana, kinatumia betri za kawaida. Yes. Kinapatikana, hiki nimekinunua shilingi 90,000, lakini nadhani kama kitaonekana kwamba kina umuhimu sana katika kuwasaidia wananchi kufanya maamuzi ya wakati gani inabidi waende hospitali, kinaweza kikashushwa bei, kikapatikana hata kama wanawekwa kimoja kwa mjumbe wa nyumba kumi kumi, ili kwamba wananchi wasichelewe awai, kwa sababu ikishafika kwamba sasa saturation inaanza nini, kiwango cha oxygen kimeshashuka, inamaanisha kwamba ni kitu ambacho
Okay, nikipima kiwango changu cha oxygen, manake uzoefu unaonyesha kwamba kipimo ambacho tumekuwa tukikizoea ni kipimo cha joto zaidi kuliko hiki cha kiwango cha hewa ndani ya damu. Nikikuta kiwango changu cha hewa kiko chini ya 90, umesema 94 kwenda juu, 96 chini sasa, na kwenda hospitali, nitahudumiwa nini hasa?
Kuna guideline ambayo Wizara ya Afya imeshatoa, na kule kwenye guideline ukisoma kuna dawa ambazo na hata juzi nimeona imeshasambazwa, kwa hiyo naamini ipo katika maeneo yote ambapo wanatibu wagonjwa. Inamaanisha kwamba ukifika kule wana dawa ambazo watakupa ambazo zitasaidia kupunguza ile nini kinga ya mwili, ambayo kwa sababu sasa ni kwamba kinga ya mwili inakuwa inashambulia kile kirusi, lakini badala yake kinakuwa kinasababisha madhara katika mapafu.
Nakushukuru sana.
Ndio.
Nende kwako Dr. Leonard Nsubi. Bila shaka umemsikiliza Dr. Linda hapa akijaribu kutoa ushauri wake juu ya matumizi ya hiki kifaa cha upimaji wa kiwango cha hewa katika damu. Si kifaa ambacho kimezoeleka katika jamii yetu kama vile vya kupima joto ambavyo tunaviona katika milango ya maofisi mengi. Unatusikiliza sio?
Na kusikiliza na nawapata vizuri, sio kama mnanisikia. Labda niseme jambo moja. Nimshukuru sana Dr. Linda kwa mawazo yake yale, lakini nataka nimkumbushe kwamba tunachokisisitiza kwa wananchi ni kuchukua hatua zote za kinga na matumizi ya vifaa vipima joto, upimaji wa pressure, upimaji wa kiwango cha oksijeni kwenye mishipa ya damu. Yote yale ni mambo ambayo yanatakiwa yafanywe na wataalamu wetu wa afya, na tunasisitiza kwamba vifaa hivi katika ngazi zote za kutolea huduma za afya ziwepo. Kwa mwananchi, lengo letu kwa mwananchi ni kwamba wewe unapoona mwili wako hauko sawa, usisio lazima uangalie oksijeni peke yake. Yapo mambo mengi. Unaweza kukuta oksijeni iko sawa, lakini unaonekana hali yako sio nzuri. Tunawasisitiza sana waweze kuchukua hatua za kupata ushauri wa kitaalamu, ushauri wa madaktari, na tumeweka pia namba ya bure 199. Unapiga muda wowote unaotaka, unaweza ukapata ushauri mzuri tu. Lakini pia tuna washauri sana watoa huduma kwamba waendelee kuzingatia miongozo ambayo serikali kupitia wizara yetu ya afya tumeweza kuitoa, ambayo inaongelea kiufasaha kabisa kuhusu ugonjwa wa COVID-19 na hatua za kuchukua. Kwa tunapoingia kwenye eneo hilo la kuanza sasa kiuchunguzi, tusiwe tukawa wananchi, kama unauelewa basi you can do, lakini Bahati nyingine inaweza ikakupeleka ambako kusiko unavyofikiria. Maana hata kile kifaa kiwekwe tu, kina namna yake ya kukiweka, kina maandalizi yake, kuna masuala ya kucheki kama kiko vizuri. Kwa hiyo nitaka nimsaidie Dr. Linda kwamba wazo lake ni zuri, hasa katika level ya health service providers. Kwa wananchi wetu wa kawaida naona hilo kwa sasa sio jambo la muhimu sana, lakini kama mwananchi ukiona una uwezo, lakini wakati wa kupima basi muone mtaalamu wa afya aweze kukwambia kwamba hii saturation yako ya oksijeni iko katika hatua ipi. Lakini mpaka ukafikia hatua hiyo lazima utakuwa umeshaona dalili fulani ambao sasa sisi tunasema kwamba unaanza kuchelewa. Kwa hiyo tunataka wananchi wasichelewe.
Sawa.
Ukijisikia tu dalili za aina yoyote zile, unaona mwili wako hauko vizuri, unachoka, basi upate ushauri wa kitaalamu mara moja.
Dr. Nsubi. Dr. Nsubi, kuna vitu ambavyo ni hatari kwa mwananchi mwenyewe kujihudumia. Kwa mfano mimi siwezi kujichoma sindano hivi ama kumchoma mtoto wangu sindano, lakini kuna vitu ambavyo katika hali ya kawaida ni taarifa ambazo mwananchi yote anaweza akawa nazo. Kwa mfano kiwango cha joto katika mwili wa mwanadamu ni kiwango fulani. Ukiona joto limezidi maana yake ni hatari, kiashiria cha hatari. Hiki cha oksijeni mbona unasema kama si muhimu sana kwa sasa?
Labda niseme kitu kimoja. Sisi kama tumesema kama una uelewa wa matumizi haina shida. Lakini kama unaona kwamba wewe sio mtaalamu, ni vizuri upate ushauri wa kitaalamu. Maana hata joto la mwili sio kwamba kina mama hawaelewi, wengine hawana vipimo. Lakini sasa mbona mwanangu kachemka? Mbona mwanangu hapati chakula vizuri? Mbona kijana wangu msijisikii vizuri? Mbona ajisikia kuchoka? Kwa hiyo tunawashauri zaidi wananchi kutumia hiyo. Lakini kwa watoa huduma wetu wa afya ni vizuri wakawa na hivi vipimo. Kwa mfano, hata hivi vipimo unaotaka kuvitumia, vipimo vinaenda na calibration. Unaweza kutumia kipimo ambacho wewe hujui namna sema kukitumia. Kwa hiyo lazima pia kuwe na mafunzo namna ya kukitumia hicho kipimo, lakini pia na vitu vinginevyo. Kwa ujumla wake ni kwamba sisi tunasisitiza wananchi wanapoona dalili hizo au mwili wako unaona sio wa kawaida, basi waweze kupata ushauri wa kitaalamu.
Asante. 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 Nakushukuru sana Dr. Nsubi, kwa sababu ya muda wetu si mkubwa sana. Nibaki kwako kidogo kuhusiana na swala la chanjo. Tupo katika hatua gani? Manake tuna taarifa kwamba tayari Tanzania inatengeneza andiko kwa ajili ya kuliwasilisha kwenye ule mpango wa COVAX. Tuko katika hatua gani mpaka sasa kuhusu habari ya chanjo?
Asante sana, ni swali zuri. Afua ya chanjo ni afua mojawapo ya kinga ambayo imeendelea kuaminika na Tanzania. Sio swala geni, tumekuwa tukitoa chanjo za watoto, tumekuwa tukitoa chanjo za homa ya ini, na kwa upande wa COVID-19 serikali itaendelea kuwapatia taarifa wananchi kwa kila hatua. Kwa hiyo nitaka tu niwaambie kwanza, kikubwa jambo la msingi wananchi kwamba serikali yao iko makini na inahakikisha kwamba tunajiendelea kufuata taratibu zote, tunajiridhisha, tunafikia katika hatua hiyo. Lakini nitoe tu taarifa kwamba serikali itaendelea kuwapatia taarifa wananchi. Kama mnavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais aliunda kamati maalum ambayo ilifanya kazi nzuri, imeshawasilisha mapendekezo yake. Kwa hiyo wananchi itawapatia, serikali itatoa maelezo na maelekezo na hatua mbalimbali za kufanya. Lakini swala la msingi ambalo linashauriwa sana na Shirika la Afya Duniani ni swala la mwananchi mmoja mmoja kuchukua hizi afua za kinga ambazo kila saa tunazitaja: unawaji wa mikono, matumizi ya barakoa ambayo ni sahihi, lakini pia ukaaji wa umbali wa mita 1 au zaidi, ufanyaji wa mazoezi, lishe bora, na kama pia makundi ambayo tunaona yanaathirika zaidi, kwa mfano wazee, watu wenye magonjwa sugu, magonjwa ya muda mrefu, lakini pia watu wanaofanya katika maeneo hatarishi.
Asante.
Ni maeneo ambayo tunatakiwa tuendelee kuyalinda kwa sababu hujui watoa huduma wetu wa afya lazima ni wote hawa tuendelee kuhakikisha wanazingatia misingi ya kanuni ya uzuiaji wa maambukizi sehemu za kazi na maeneo yote.
Asante sana Dokta.
Hata ninyi Azam kwenye eneo letu lazima pia tuendelee kuzingatia hivyo.
Asante sana Dokta. Naam, labda nirejee studio hapa wakati huko mambo yakiwa kwa sawa. Linda, una ushauri gani mwingine hasa kwenye hili la chanjo?
Kwa swala la chanjo, nilichoona kinachoendelea ni hizo hatua za kupatikana kwa chanjo, lakini pia bado ukiangalia, ukisikiliza maoni ya watu mbalimbali, bado unaona kwamba hapa katikati ni kama vile kulipita taarifa ambazo nyingi ziliwachanganya wananchi.
Wimbi la taarifa.
Wimbi la taarifa ambayo liliwachanganya watu, na nadhani pia imeathiri utayari wa chanjo kwa kiasi fulani katikati ya watu. Lakini nadhani mimi kwa maoni yangu ni wasihi wa Tanzania kwamba tutafute taarifa zilizo sahihi juu ya chanjo. Na tukumbuke kwamba kwa miaka mingi sana tumekuwa tukichanja watoto takribani chanjo 11 ambazo wanazipata katika wakati tofauti tofauti mpaka wanafikisha miaka 2. Na yamesaidia sana. Kuna baadhi ya magonjwa saizi hayaonekani kabisa, wakati huko nyuma yalikuwepo. Kwa hiyo wakumbuke kwamba chaguo namba 1 la katika kupambana na magonjwa yoyote ni kinga na ni chanjo. Ugonjwa wote ukishapata chanjo unausahau. Lakini sasa kwa sababu hakuna chanjo, ndio tunakwenda sasa kwenye barakoa, kwenye kutumia hivyo vipukusi. Tutakwenda kuangalia kwamba mtu akiumwa awai hospitali ili aweze kujua kwamba kutibiwa mapema kabla hali ijawa ngumu, ijawa mbaya. Kwa hiyo wakumbuke tu kwamba chanjo ni chaguo la kwanza katika mapambano ya ugonjwa wowote.
Ni muhimu.
Kwa hiyo wajitahidi kutafuta taarifa zilizo sahihi.
Na bila shaka serikali itatupa taarifa sahihi na kwa wakati kuhusiana na hatua ambayo itakuwa imefikiwa baada ya Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima kutangaza kwamba andiko linaandikwa tayari na litawasilishwa kwa baraza la mawaziri kwa ajili ya kupitiwa ili kumilikiwa na Watanzania wote kabla ya kuwasilishwa kwenye mpango wa COVID kwa ajili ya kupokea COVAX kwa ajili ya kupokea chanjo. Waziri Mazrui, sasa bila shaka unanipata. Nini mtazamo wako kwenye eneo la chanjo na hatua gani ambayo mmefikia?
Sisi tunaamini kwamba chanjo itatusaidia sana kwa wananchi wetu, na kwa kweli hatuwezi kuwa kando na ulimwengu. Nchi nyingi wameshachanja na kwa kweli imesaidia. Kwa hivyo na sisi tuna lengo la kuchanja na tunangojea tu tupate hiyo fatwa kutoka kwa serikali kuu hapo. Sisi tunataka tuwachanje kwanza wafanyakazi wetu wa Wizara ya Afya ambao wako frontline. Vile vile tuwachanje wanafanyakazi airport na bandari, na vile vile wale vulnerable, wale wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa pressure na wagonjwa wengine wale wazee walioanzia miaka 60 kwenda mbele kwenda juu, wanahudumia watalii, na baadaye kuwachanja wote ambao wataridhia kuchanjwa.
Hayo makundi uliyoyataja ni lazima, sio?
Sisi hakuna mtu anayetaka atachanjwa, hakutaka hachanjwi.
Lakini umetaja makundi hayo.
Swala la kuchanjwa ndio tutaanza madaktari, manasi, watu ambao wako frontline hawa.
Hao itakuwa lazima ama bado nao ni itakuwa hiari?
Alafu vile vile nao ni hiari. Vile ni hiari. Kuchanja sisi bado ni hiari, haitakuwa lazima.
Lini matarajio ya kupokea chanjo mpaka sasa?
Lakini tumefanya sensitization kwa watu wetu wa afya, naona 99% ipo acceptance. Sisi chanjo tunangojea uamuzi. Tuna Tanzania tunatumia chanjo gani? Chanjo ziko aina nyingi. Kwa hivyo uamuzi utakaotoka Tanzania ndio uamuzi utakaochukua Zanzibar.
Sawa. Na bado ni mapema sana kusema lolote la uhakika kuhusu lini, sio?
Sisi bwana tuko tayari hata leo. Tunangojea tamko la kamati iliyopewa jukumu hili.
Nakushukuru sana
Kadiri watakavyochelewa ndio na sisi watatuchelewesha.
Nakushukuru sana Waziri Mazrui. Labda tumalizie, muda wetu si rafiki sana, nimalize na Dr. Nsubi. Dr. Nsubi, kuna taarifa kwamba vile vituo 85 vilivyokuwa vimetengwa toka mwaka 2000 kwa ajili ya kuwahudumia watu wenye matatizo ya COVID-19 tayari vimeandaliwa kuwapokea. Nilikuwa najaribu kudadisi miundombinu yake bado iko sawasawa, kama ni kweli, hali ikoje?
Taarifa hiyo kwanza nimeisoma kwenye gazeti, sikujua imetoka wapi. Utaratibu wa sisi ni kwamba vituo vyetu vya kutolea huduma vya afya vinaendelea kutumika kama kawaida ambavyo tumeendelea kuvitumia. Kwa hiyo swala la kusema vituo 85 ngapi, sikufahamu sana chanzo cha taarifa yake, na naomba hilo lisiwe moja ya ajenda yangu. Lakini jambo kubwa ambalo nataka niseme ni kwamba serikali iko makini kuhakikisha kwamba tunahakikisha swala la usalama, ufanisi na ubora, hususani katika tutakapofikia hatua, itakaposema kwamba sasa tumefikia katika hatua fulani ya masuala ya chanjo, serikali ndio kazi yake na wananchi wanatakiwa tu waelewe kwamba wasiwe na wasiwasi. Lakini jambo la msingi ni hao watu ambao wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanawapanikisha wananchi, wana create hofu kwa wananchi. Si swala zuri. Tumeona hasa katika nchi za wenzetu kule ambao wamefanya vizuri sana katika swala zima la chanjo, lakini tukaangalia pia katika nchi zetu za Afrika. Unajua Afrika uchanjaji uko chini ya 2%. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba umefikia uwezo wa kuwakinga wananchi wako kama umechanja kidogo sana. Na ndio maana nasema Tanzania ni moja ya nchi ambayo ilichukua hatua madhubuti sana kwamba ni lazima kabla ya kufikia hatua yote hii ya kusema tunaanza chanjo, lazima kwanza ujiridhishe na uhakikishe swala la usalama, ubora, lakini pia ni namna gani utaweza kutekeleza afua nzima. Ukiamua kuanza kutoa chanjo, basi utaitekelezaje hiyo afua ya chanjo? Na ndio maana unakuta nchi nyingi za Afrika zimechanja zaidi ya asilimia, chini ya 1% nyingi. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla bara zima kubwa kama hili, wananchi wengi, na ndio maana unaona kwamba kumekuwa pia na ongezeko kwa sababu watu wachache tu ndio wamepata hiyo. Lakini ukiangalia mabara kama ya Ulaya na mabara mengine Amerika, asilimia karibu 75 ya chanjo zimeenda kwenye nchi kama 10 tu hivi duniani.
Nakushukuru.
Kwa hiyo masuala mazima ya kujiandaa, kujiridhisha, na ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko makini kuhakikisha kwamba kabla yote lazima uhakikishe umejiridhisha kimaandalizi, kiusalama na ufanisi wa chanjo itakayotolewa. Lakini pia kama nchi kuna mambo lazima yafanyike, lazima tuangalie wananchi wanauelewa gani, na lakini pia tunaangalia swala la kinga ambazo wananchi, kwa sababu wananchi maambukizi wengine washaambukizwa, sasa lazima ujue wako katika hatua gani na mambo mengi, na serikali itatoa taarifa sahihi kwa wakati itakapo.
Asante sana. Status gani? Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana Dr. Leonard Nsubi, mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tukizungumza naye kutoka pale studio zetu za Azam TV pale jijini Dodoma. Hapa studio nimekuwa naye Dr. Linda Paul. Huyu ni mhadhiri msaidizi shule ya afya ya umma na sayansi ya jamii kutoka MUHAS. Ni kushukuru sana kwa kushiriki nasi. Lakini pia tumekuwa naye waziri wa afya wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Nasoro Mohamed Mazrui. Nikushukuru sana waziri kwa kushiriki nasi. Asante sana. Mimi ni Faraja Sendegea kutoka Mizani ya Wiki. Hoja kubwa leo imekuwa ni Tanzania tunaratibu vipi hili wimbi la tatu la COVID-19 kufuatia tahadhari ambayo imeendelea kutolewa kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Asante kwa kuwa nasi, endelea kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea.